We cannot allow William Ruto and his tribesmen to finish whatever little that is remaining in this country, the savings of the Kenyan workers through the SACCOs. Hiyo new KCC, Ruto wachana naye. Wewe tenda tengeneza kampuni yako ya maziwa. Uko na mashamba kubwa ile umeiba, weka factory huko yako ununue maziwa. Wachana na new KCC, hiyo ni factory ya wakulima wadogo. Nikimalizia, mimi niseme, and I want to say mchana, nimeambia hii watu ya Mlima Kenya, Ruto has targeted them for economic destruction. Na aliniambia na mdomo yake ya kwamba hawezi kubali jamii ikuwe kubwa na ikuwe na mali. Lazima uhakikishe hawana mali. Hii vita yote imeelekezwa wafanyabiashara mlimani, ni njia ya kumaliza wafanyabiashara mlimani. Ametarget mashamba ya watu ya mlima. Hata sasa wale marafiki wake wa mlima ameanza kukula hawa. Iko mama moja anaitwa Mary Mungai Maria, alikopa pesa akapatia Ruto ya kufanya kampeni, na mimi nilikuwa hapo. Mama tu mdogo mfupi, lakini very aggressive, anaitwa Maria. In fact alikuwa anaitwa Mary wa Ruto, Wambui wa Ruto. Si mnajua Wambui, ile msichana mfupi? Sasa Ruto akamtumia akakopa malon Equity, akaweka kwa kampeni ya Ruto, akifikiria Ruto akipita atamsaidia afanye biashara, atengeneze mambo yake. Akajenga hoteli kubwa inaitwa Gili, iko na deni karibu ya bilioni sijui ngapi. Sasa Ruto amepanga kununua hiyo hoteli amalize huyu Wambui. Na shida ya Wambui, not anything else, ni Mkikuyu, kwa sababu William Ruto amesema hatakubali mtu yeyote Mumeru, Muembu, Mkikuyu akuwe na pesa. Sasa hata wale wako karibu na yeye ameanza kukula hawa. Sasa amekula Wambui, wewe Ichung'wa, ngojea. Ngojea. And you know, historia inajirudia. History is repeating itself. Moi alisaidiwa na Charles Njonjo, akasaidiwa na GG Kariuki, akasaidiwa na Mwai Kibaki. Si Njonjo ndiye alikuwa mtu ya kwanza Moi kukula? Njonjo akamsaidia, akiingia akakula Charles Njonjo, akakula GG Kariuki, akakula Mwai Kibaki. History is repeating itself. Ruto alipoingia, mtu ya kukula ya kwanza ni Riggy G. Si ndio? Si nilimsaidia akakuwa rais? Mimi ndio nilikuwa mtu ya kwanza kukula. Akakula Mithika Linturi, akakula Justin Muturi. Nyinyi akina Mwangi Kiunjuri, akina Ichung'wa, muko kwa laini. Atakula nyinyi yote, hakuna mtu atabaki. Nyinyi mnishukuru nifukuze yeye next year kabla hajakula nyinyi. Si ndio? Iko mwingine mjumbe aliambiwa nisaidie kufukuza Riggy G, akapatiwa tenda ya 1 billion ya kuuza vikingi ya stima, akasupply. Ruto amekanyanga payment yake, akamwambia vile wewe uko na chama yako, kabla nikulipe uende ufunge hiyo chama. Sasa amekataa kufunga chama, hajalipwa. Na anaenda pale anasema, oh Ruto, two term, two term. Hakuna kitu wewe mjumbe. Hata ukiongea na ile proverbs yako hutalipwa. Mimi najua huyu Kasongo. Vikingi alisupply ya 1 billion. Amekanyangiwa payment. Amesema hataenda chini peke yake. Anataka hii watu ya mlima yote viongozi aende chini na hawa. Na anataka kulazimisha hao wote wasimame na UDA ndio waanguke pamoja na yeye waende nyumbani pamoja. So mimi nataka kuambia ile watu mko hapo, huyu Nderitu Muriithi chairman ya KRA, wewe unatumika kuumiza Wakikuyu. KRA imehangaisha jamii. Wewe unatumika. Wewe Ruto akimalizana na sisi atakula wewe. Sasa wale wote, huyu IG yako hapa anaitwa Kaja. Mtu ya hapa amewekwa pale. Lakini hana nguvu, ni flower girl. Sasa goons wakija watakuja wablame Kaja. Na hana habari what is going on. So yeye amechukua watu ya mlima yote ameweka kila pahali. Ameweka juu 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 juu. Yeye anafanya maneno huko chini ndio wote awamalize. So huyu Mary Wambui, my sister, I told you.
Wewe ulikuwa unanipigia kelele unasema mimi ni mkabila. Nikakwambia huyu Ruto amekula mimi, you are next. Sasa hoteli imeenda ya 7 billion. Na imeenda na Kasongo. Na bado ndio mimi namwambia hawa Wakikuyu wako na mali. Mtafute hii mali tusaidiane tufukuze hii mtu. Mashamba Kiambu ameanza kuchukua. Shamba ya the late Arthur Magogo amenyang'anya mjane wake. Pale Kasarini shamba ya Mbugua 240 acres anamezea mate. Sasa mujue watu ya mlima, Ruto akimaliza mali yote ya umma, ile mali imebaki ni yenu. He'll come for you. Mimi nitajaribu kusaidia nyinyi pahali nitaweza. Nikishindwa kumfukuza, mumekwisha. Eh? Mtanisaidia? Mtusaidiane. So mimi niseme maneno iko namna hiyo. Si ndio? Wacha kwanza tunyoroshe pale Ol Kalou. Pale. Pale amemwaga pesa hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Wewe ukunywe chai 1000 pahali utashibia uende. Pombe ukilipa 1000. Ukitaka maandazi 1000. Pale ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Eh? Pale kila barabara nawekwa murram. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Kumekuwa by election Emurua Dikirr kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni analeta mambo kubwa kubwa. Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini? Na hii Wakikuyu hata wakifanya hiyo mambo yote wanasema ni one term. Si ndio? Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa. Mpaka tunauliza IG atafute base commander awekwe huko kwa hewani to manage traffic. Mandege pale nazunguka Ol Kalou, hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Magari maprado ni zaidi ya 1000. Pale malodging mpaka bei imepandishwa. Kwa sababu sasa manyumba ni kidogo. Mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings. Sasa watu wanahama, wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo. The economy of Ol Kalou has really grown. Pale mtu mwingine alikuwa na butchery, alikuwa anachinja ng'ombe 3 kwa wiki. Ameniambia kila siku anachinja ng'ombe 2. Anachinja ng'ombe 14. Wanaume wa kule nyama wale wamekuja kusaidia Ruto. Pombe pale inaletwa na matrela. Mpaka whisky na nini. Eh? Wale wasichana wale wako tabia mbaya kutafuta vile wanajisaidia, sasa wameenda pale. Eh? Si unajua vile nakuaga wakati ya chai. Pale unajua kuna hii wasichana wetu ambaye wanahangaika tu hapa na pale. Wakati iko tea bonus wanahamia huko. So hii wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo Ol Kalou sijui tutakana.